Sasa kuna watu huikataa tablighi, sijui kwa maana gani, eh? Sijui hata kwa maana gani wakainua watu kwenda kuwashajiisha watu sehemu nyingine. Jamani, jamani, hebu tusomeni Qur'ani. Jamani, jamani, tumswalie Mtume. Jamani, jamani, tuswali jamaa. Sasa mtu anakuja anasema hili halikuwepo wakati wa Mtume. Sasa wale maswahaba waliokufa wengine India, wengine wakafa Misri, wengine wakafa Shamu, kule walikuwa wanafanya nini? Si walikuwa wanabalighisha ujumbe wa Mtume? Wallahi, dunia imekuwa na mashaka. Wakati mwingine Waislamu wanatumika katika jambo bila ya wao wenyewe kujua, katika kuudhoofisha Uislamu wao. Tuko pamoja eh? Kwa zamani huko, wakati dini inauma, mashehe walioko Zanzibar ilikuwa wasife Zanzibar hapa eh? Wengine wakafe Mtwara, wengine wakafe Shinyanga, wengine wakafe Kigoma, wengine wakafe Burundi, wengine wakafe Msumbiji, kupeleka dawa ya Mwenyezi Mungu. Lakini mashehe wamejaa tele, sijui ndio kwamba uwezo wa kwenda kule umekuwa mdogo, lakini Uislamu huko vijijini, wazee wangu, umepotea. Na kwa kuwa utaratibu wa masomo haya ya kidunia, sehemu nyingine huko wanafunzi wanakwenda skuli asubuhi saa 1:30, anarudi nyumbani saa 11. Anasomaje sijui, akili anazo za kiasi gani sitambui, lakini mimi kama mimi siamini kwamba masaa kuanzia saa 2 labda mwalimu anaingia darasani mpaka saa 9 mtoto anatoka ndio atakuwa na elimu ya kutosha. Mimi siamini hivyo. Bahati mbaya katika skuli nyingine mtu anamaliza kidato cha 4 hata kuandika jina lake bado hajui. Shafahamu eh? Ni mtihani kwa kweli dini yetu Waislamu. Tayib, wa in tawallau fa innama alaika albalaghu wallahu basirun bil ibadi, Mwenyezi Mungu mwenyewe anawajua waja wake. Ay alimun bijamii ahwalihim, Mungu anazijua hali zao. Fayujazihim alaiha, atawalipa kulingana na hali hizo. Ruya, pamepokelewa katika hadithi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama lamma qaraa hadhihi alaya, alipoisoma aya hii ala ahli lkitabi, kwa wale Mayahudi, qalu, walisema aslamna, qalu aslamna, sisi tumeingia katika Uislamu. Faqala alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kuwauliza lilyahudi, Mayahudi, kama kweli mmeslimu, atashahaduna anna Isa kalimatullahi, je, mnathibitisha kuwa Isa kuja kwake katika dunia kunatokana na neno la Allah lile kun wa kalimatun minhu alqaha ila Maryam kun fakana. Sawa, mnathibitisha hilo. Wa abduhu, mnathibitisha Isa kuwa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Wa rasuluhu, mnathibitisha kuwa ni mjumbe wa Mungu. Mmesema mmeslimu nyie. Haya matatu nataka jawabu kabla hamjaondoka, kwa sababu Mayahudi kwa utovu wao wa adabu wanamsema Isa ni mtoto wa nje ya ndoa, na kwa maana hiyo hawezi kuwa mtume. Tumefahamiana? Wanasema hivyo. Sasa Bwana Mtume baada ya kuisoma aya, wale Mayahudi wakaona hapa pagumu, wakasema tumeslimu. Ili mwe mmeslimu, nataka haya matatu Mnakubali Isa kalimatullahi alqaha ila Maryam, mnakubali Isa abduhu, mnakubali Isa rasuluhu. Faqalu, wakasema Mayahudi, maadha Allah, hilo hapana, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana hawajaslimu walitamka tu mdomoni, siye tu Waislamu. Umefahamiana hapo? Tayib. Faqala linnaswara, akawauliza manaswara baada ya kusema na wao tumeslimu, atashhaduna, nyinyi munatoa ushuhuda anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kwamba Isa ni mja wa Mungu na ni mtume wake. Faqalu, na wao wakasema maadha Allah, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu, an yakuna Isa abdan, ya kuwa Isa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Wadhalika qauluhu azza wa jalla wa in tawallau, aya hiyo. Wakakataa manaswara kukubali kwamba Isa sio Abdullahi, bali wao wanamwamini nani? Ibnullah. Kwa hivyo bado ikawa hawakuslimu. Kwa hivyo mtu kuingia katika Uislamu anatakiwa aelekezwe, sio tu kwa sababu anataka mume, sio tu kwa sababu anataka mke, basi Uislamu uwe rahisi rahisi kiasi hicho. Mtu anakuja kusilimu saa 6 kasorobo, saa 7 unamuozesha binti yako, alafu anaondoka naye huko matokoromeni huko. Huyo mtoto wako unamzamisha kwenye ukafiri. Anakwenda katika mji hata wa kumuomba chumvi Muislamu mwenziwe hakuna, ataishi vipi huyo? Ilikuwa shekhe mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Hassan ibn Amir, alikuwa mnyonge mnyonge, anaitwa Sheikh Amer, sio Amer Taju, mtu wa bara huyo. Sheikh Amer alifanya kazi kule msema yule magari makubwa makubwa yale ya kuchimbua chimbua yale. Basi alikuwa na binti yake, akaja jamaa yangu mmoja sijui wa Tabora, Nzega, wapi huko, akajifanya kumpenda yule mtoto wetu. Basi harusi ikafanywa haraka haraka, yule mtoto kaslimu huyo bwana, kakaa naye hapa miezi miwili sita, mwaka, akainua naye akapotea, ikawa hatumjui yuko wapi mtoto wa watu. Mpaka siku moja yule mwalimu akaja akanambia, wakati niko pale chuoni kwa mwalimu waziri, ananambia mtoto wetu simuoni na sina taarifa naye. Nikamweleza basi ngoja tumuulize Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba we nenda kamuulize Mwenyezi Mungu atuonyeshe mtoto wetu yuko wapi. Akenda akaswali. Alipokwenda kuswali akamuona mtoto wake anacheza na watoto wengine, lakini yule mtoto wake kaingia katika maji, hatoki tena, kimya. Siku ya pili akaja akanieleza hilo, nikaambia mimi si mtu wa ndoto wala sijui, lakini nakwambia mwanao imma kashaingia katika ukafiri au yuko mbioni. Tafadhali sana tufanye dua. Alhamdulillah, tukamuelekea Mwenyezi Mungu. Yule mtoto alirudi kwanza yuko rambi rambi, alafu isitoshe tayari alikuwa ashaelekea kwenda huko. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliporudi hapa na yule mume akaja akamwacha hapa. Alhamdulillah, sasa hivi kanawiri, kaolewa, sasa hivi yuko Pemba. Umefahamu eh? Kwa hivyo usikubali tu mtu kaslimu asubuhi eti mie kama hajanioa huyu mie nitakwenda michenzani. Mwambie sio michenzani tu, nenda sehemu yoyote unayoitamani, kafanye lolote unalolitaka, mie huyu sikuozeshi. Ushafahamu eh? Mando gea yao hiyo, nitakwenda michenzani mie. Naambia michenzani mboni karibu. Innal ladhina yakfuruna, hakika ya wale wanaozikufuru biayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu, Wayaktuluna nabiyina, wakawa wanaua mitume wa Mungu bighairi haqqin, wakati hakuna haki inayoruhusu ya kuua mtume wa Mwenyezi Mungu. Wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti, wakawa wanawaua mpaka wale waumini wanaoamrisha uadilifu minannasi, katika wanadamu. Fabashiruhum, wape taarifa biadhabin alim, watu hao wamethibitikiwa na adhabu kali. Katika mitume waliouawa Zakaria, katika mitume waliouawa Yahya. Imekuja hadithi kwamba Mayahudi waliwaua mitume wengi sana sana tu. Ndio Mungu anasema innal ladhina kafaru biayati llahi ay yukadhibuna bima anzala Allah wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin ay yaqtuluna anbiya Allahi bighairi sababin wala jarima, hakuna sababu wala kosa, illa likaunihim, isipokuwa kwa kuwa wale mitume daauhum ila Allah, wamewalingania tu wamuamini Allah. Wa humul yahud, na watu wenyewe hao ni Mayahudi. Katalu Zakaria wabnahu Yahya wa katalu anbiya Allah, wakaua na mitume wa Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema qatalati banu Israila, wana wa Israila waliua 300 nabiyin min awali nahar, waliwaua mitume 300 asubuhi moja, mitume 300 asubuhi moja. Wa aqamu suqa baqalihim min akhiri, jioni wanauza mboga mboga kama hawakufanya kitu. Wayaktuluna alladhina, na wale wanaowaua wale watu ambao kwamba yaamuruna bilqisti, wamesimama kutangaza jamani, fanyeni uadilifu, muogopeni Allah, musifanye moja mbili tatu. Kuna watu hayo yanawakera na wao wana nguvu. Sasa wakaamua kuwaua na kuwapoteza na watu wasiojulikana. Watu hawa Mwenyezi Mungu anasema fabashiruhum biadhabin alim. Neno tabshiri hapa limekuja si mahala pake, lakini limetumika katika maana kama ya nini? Ya jejeo na istihizai. Mtu haambiwi bwana we na habari zako njema, na habari zako njema, lakini ukipata nafasi nitafute. Niambie kabisa bwana. Bwana utaonana wakati wowote, lakini na habari njema sana. Niambie kabisa. We bwana unatafutwa na polisi. Sasa hizo itakuwa habari njema hizo? Si unamfanyia istihzai eh? Hiyo itakuwa unamfanyia kejeli. Umefahamu sijui? Sasa neno hili hapa limetumika sio mahala pake, kuambiwa watu wanaua mitume, alafu watu wanaua watu wema waumini wanaoamrisha na kusomesha masala ya dini, kwa sababu tu wao hawataki, wanawaua. Alafu Mungu akatumia fabashiruhum, kama kwamba wamekaa wenye habari njema, kumbe tunachokifanya kizuri, biadhabin alim, tabishiri imeondoka eh? Tunafahamiana? Sasa neno kuua liko kuua kwa maana ya hakikia na iko kuua kwa maana ya hisia, kuwazuia watu wasiisomeshe dini ya Allah, wasiizungumze dini ya Allah inavyotakiwa, wakawekewa vikwazo na sheria nyingi kiasi cha kwamba mtu anasomesha kwa tape, anapima neno hili linaweza kuvumilika. Fabashiruhum biadhabin alim, wabashirie wenye kufanya hivyo adhabu kali inawasubiri. Tuko pamoja hapo? Tayib.
Ay wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nasi fabashiruhum bi'adhabin alim ulaika alladhina habitat a'maluhum, watu wenye kuua mitume, watu wenye kuwaua wanaoamrisha mema na kukataza mabaya. Ulaika alladhina, hao ni watu ambao kwamba habitati a'maluhum, ibada zao walizozifanya zimeporomoka, hata kama waliswali, hata kama walifunga, hata kama walipata Lailatul Qadri, hata kama walikwenda hija na umra, hata kama walitoa zaka, hata kama walitoa sadaka, kama watu wenyewe wana tabia ya kuwaua mitume, leo mitume hawapo, wakawaua wasaidizi wa mitume, ima kwa kuwaua moja kwa moja au kuwafanya wasiwe huru kuisemea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabashiruhum biadhabin alim. Ulaika alladhina, hao ni watu ambao kwamba habitati a'maluhum, amali zao zimeporomoka, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Wama lahum min nasir, na watu hao siku ya Kiyama hawatakuwa na mtetezi atakayesimama upande wao ili kuwatetea watu hawa. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume, sahaba mmoja Abu Ubaida anasema, saaltu Rasulallahi, nilimuuliza Bwana Mtume, ayunnasi, ni mtu gani ashadda adhaban yauma alqiyama, atakayekuwa na adhabu nzito siku ya Kiyama? Mtume akanambia, rajulun qatala nabia, mtu yoyote aliyemuua mtume, au rajulun amara bimunkarin, au mtu anayeamrisha mambo mabaya akayawekea miundo mbinu, akajenga gesti hizo za short time, watu wakawa wanakodi kwenda kufanya uchafu wa zinaa, au akawa anajenga mipango ya kufanya maasi kama yaliwati. Anapotoka mtu kupigania madanguro yaondoke, watu wanasimama ili madanguro yasiondoke. Amara bimunkarin wa naha an maarufin, anaamrisha maovu lakini anakataza yale mema. Watu hao siku ya Kiyama ieleweke kwamba adhabu yao haina mfano. Suala la kuua mitume, hata Bwana Mtume alishapangiwa plani au wawe. Bwana Mtume alishapangiwa plani au wawe, isipokuwa ni hifadhi ya Mwenyezi Mungu iliyomhifadhi mtume wake. Anatuambia katika Suratul Anfali, akimkumbusha mtume wake neema alizomneemesha, akitukumbusha na sisi wafuasi wa mtume neema alizotuneemesha. Anasema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, wakufunge, awili yakotuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika ardhi ya Maka wakakatupe milimani huko, ufilie huko huko. Anasema wayamkuruna, wakawa wanafanya mipango hiyo kwa siri kubwa. Wayamkurullah, lakini Mwenyezi Mungu akawa anangoja awalipe vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kulimba vitimbi vya wenye vitimbi. Na hata siku mtume anahama Kutoka Makka kwenda Madina, makafiri wa Makka walikubaliana katika kila tumbo achukuliwe kijana mmoja waje kuizunguka nyumba ya Bwana Mtume, ili akitoka nyumbani mwake vijana wale wote wamvamie Bwana Mtume kwa kumuua, ili baba yake Mtume mzee Abdul nani? Abdul baba yake Ali ibn Abi Talib, mzee Abu Talib, akija kutaka labda kisasi na ndugu zake, hatakuwa na uwezo wa kuchukua kisasi kwa wote, badala yake atadai tudia ya mwanawe, tutachangishana ngamia 100 tutamlipa. Walikuwa na mkakati wao huo, lakini Mwenyezi Mungu alimnusuru mtume wake akatoka salama. Makafiri yakalaliana nje ya nyumba yake. Mtume huyo anapita anakwenda kwa sahibu yake Abu Bakar, hao wanakwenda zao, wanakwenda kujihifadhi katika ghar, wanabaki pale kwa muda karibu wa siku 3. Makafiri wamefika mpaka pale, wanamtafuta mtume. Mtume yuko salama na Abu Bakari ndani yake. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala anamhifadhi mtume wake kutokana na shari za maadui zake. Kwa hivyo mipango hii ya kuua mitume, mipango ya kuua wanawazuoni inapangwa, labda uwe salama, uende sambamba na wale wanayopanga hiyo mipango mibaya. Ukiwa pamoja nao hautakuwa mtu mbaya, lakini ukienda kinyume nao, shekhe, umeteketea. Kwa hivyo unaposomesha maneno yako yapime kwa tepu. Hili linafaa kusema hili Hata kama unalijua hili la haramu hili, maadamu litaleta madhara, shekhe, liache kwanza. Shafahamu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio anatuambia wayaktuluna nabiyina wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti minan nas fabashiruhum, wape habari biadhabin alim. Ulaika alladhina khabitat a'maluhum, watu hao amali zao zimeporomoka, hata kama wamefanya ibada za kiasi gani, fi dunia wal akhira, duniani na akhira hawana chao. Wama lahum min nasirin, na watu hawa hawana mtetezi wa kuwatetea. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana waghfir abaana wa ummahatina waghfir ajdadana wa jaddatina waghfir mashayikhana wa muallimina wa dhawil huquqi alaina wa man awsana bidduai wa man ahsana ilaina wa man dhalamnahu aw asana aw ahatat bihi shafaqatu qulubina wa jamia almuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.